Sheria ya Viwango Zanzibar namba 1 ya mwaka 2011 ilitungwa kwa lengo la kudhibiti ubora wa bidhaa zinazozalishwa ndani na nje ambazo zinaingizwa nchini Zanzibar ili kulinda afya ya mwananchi, na ilianza utekelezaji wa majukumu yake mwaka 2013. Na sasa tumsikilize mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Viwango Zanzibar, Yusuf Majid Nassoro, akitoa ufafanuzi juu ya taasisi yake katika jukwaa la viwango la waandishi wa habari huko ofisini kwake Maruhubi.
Ukizungumzia ZBS, almost everything that tunatumia au consume, ZBS ana mkono wake. Inawezekana usijue, lakini ZBS ina mkono wake. Leo ukiongea labda sukari ambayo iliingia bandarini, ukiongea sijui petroli ambayo iliingia bandarini hapo ikashushwa, chumvi, sijui mchele, ZBS ina mkono wake. Maana katika area ya ukaguzi wa bidhaa hizi. Kwa hiyo tuna portfolio kubwa na tuna dhamana kubwa ambayo tumepewa na serikali. La muhimu lile hasa la kuhakikisha usalama wa Wazanzibari katika chakula, lakini katika pia vitu wanavyotumia. Kama nilivyosema, portfolio yetu kubwa, it cuts across everywhere. Maana hata kwenye viwanda, uzalishaji kwenye viwanda, bidhaa zinazozalishwa kwenye viwanda, tunaingia ZBS. Lakini pia katika kuset viwango vya bidhaa mbalimbali tunahusika ZBS. Lakini sasa hivi tunakwenda kwenye one step ahead kwenye kuset viwango ya huduma mbalimbali. Hilo nalo ni muhimu sana. Inawezekana mtu asifahamu, lakini pia huduma ina viwango vyake. For example, ukienda kwenye hoteli ambayo ina nyota 5, mtu anaweza kuuliza sasa hii nyota 5 imefika vipi? Huduma gani zinatolewa hapa? Inawezekana usijue. Kwa hiyo tunakwenda katika hiyo nyanja. Kwa hiyo tuna kazi kubwa, tuna dhamana kubwa ambayo tumepewa na serikali kuhakikisha usalama wa raia, lakini bidhaa ambazo zinaingia, lakini bidhaa ambazo zinazalishwa nchini ziko katika viwango ambavyo vya kimataifa, ambavyo viko salama.
Naye afisa uhusiano wa ZBS Umur Kursum Hamza Mohamed ameeleza majukumu na kazi za ZBS katika kudhibiti ubora wa bidhaa mbalimbali pamoja na huduma.
Kwa majukumu makuu ya ZBS ni kama yafuatayo. Kwanza ni kuandaa na kuendeleza na kukuza matumizi ya viwango vya bidhaa na huduma. Kule tuliona katika malengo kwamba tuwe na viwango Zanzibar vya bidhaa. Kwa hiyo jukumu kubwa la ZBS, la Taasisi ya Viwango Zanzibar, ni kuandaa hivyo viwango vyenyewe vya bidhaa pamoja na huduma, pamoja na kukuza matumizi. Mbele tutaona tukisema kiwango tuna lakini jukumu la pili ni kuthibitisha ubora wa bidhaa hizo, na bidhaa hizo tunathibitisha ubora wake kwa kufanya ukaguzi katika maeneo ya uzalishaji, maeneo ya masoko na sehemu ambazo bidhaa huwa zinaingia kutoka nje, ama tunaita entry point. Nyingine, tunathibitisha ubora wa bidhaa kwa kufanya pia upimaji wa kitaalam, maanake uchunguzi wa kimaabara kupitia vifaa vya maabara kwa mujibu wa matakwa ya viwango. Huduma za ZBS. Labda ZBS tunatoa huduma gani? Kwanza ni kuandaa, kuchapisha na kusimamia utekelezaji wa viwango Zanzibar. Baada ya kuviandaa viwango, manake tunachapisha kwa ajili ya kumpatia mhusika. Kwa huduma ya kwanza ZBS tunatoa, tunaweza kusema kwa lugha rahisi ni kuuza hivi viwango ama kutoa viwango kwa mhusika. Kwa hiyo mtu yote anayehitaji kiwango ni lazima apite ZBS kwa ajili ya kuchapishiwa hicho kiwango na kupatiwa. Lakini ya pili ni huduma ya pili tunaotoa ni kusimamia matumizi ya viwango vya bidhaa na huduma kupitia shughuli za udhibiti ubora. Tukisema udhibiti ubora, maana yake hapa ni kupata ithibati kwa bidhaa, ithibati ya ubora kwa bidhaa, na hii ina taratibu zake. Maana yake mtu anapata kupata ithibati katika bidhaa yake, tunazungumzia ni ile kupata alama ya ubora kwa bidhaa yake.
Ni wajibu kwa wazalishaji na waagizaji wa bidhaa nchini kununua na kuvitumia viwango vilivyoandaliwa na ZBS ili kusimamia ubora kwa lengo la kulinda afya ya mtumiaji, kwani bidhaa zisizo na ubora ni hatari kutumia. Mimi ni Amina Omar wa Al Fatah TV Online.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.